Hi guys, natumai mko poa. Mi pia nashukuru naendelea vizuri. Mungu ni mwema, amenipa kibali, nimelala nimeamka. Nilikuwa nataka kuongelea jambo moja wapendwa. Kuna sio sisi wote tunaokuja huku tunakuja kwa sababu ya kazi tu ya nyumba, ama tuseme tunakuja kwa sababu ya kazi. Kuna wengine wanakuja kwa sababu ya biashara ya mili yao. Kuna baadhi ambao wanafanyiwa unyama tayari, ambao wanakuja kwa sababu ya kazi, lakini mwisho wa siku maybe wanafanyiwa unyama na bosi zao. So kati ya sisi kuna watu ambao ni tofauti. Kuna watu wengine wamekuja lakini bado wana tamaa za mili, hawajaacha ile tabia zao, hawajaacha zile tabia zao wapi? Nyumbani. So inakuwa ni changamoto kwa sisi wa Kenya. Inafikia wakati yule mtu anakula starehe zake, anasifia rafiki yake, oh, mimi napewa pesa, nafanya hivi na hivi, nampa vizuri, nafanya hivi. Mwisho wa siku akija kipatikana, hapo ndo anaanza kutuma audio, oh, naomba msaada, mimi sijui nini na nini. Hapo hata sema ule ujinga ambao alikuwa akifanya. Anaanza kulia, kurekodi video na audio akisema yuateseka, akisema yuateswa, akisema maisha yake yako hatarini, akisema hajui aende wapi. Halafu sasa ama mnakuta mtu ameuliwa, tena Wakenya waanze kuchanga wamrudishe nyumbani, wakati yeye mwenyewe ni upumbavu wake aliofanya. My dear, hebu tujaribu kuangalia, hata kama ni michango, tuangalie ni michango aina gani tunayopaswa kuchanga. Kuna watu ambao automatic wako na shida. Mtu amekuja amebahatika kupata sehemu mbaya, anapitia shida, anachapwa kwa sababu ya kutaka tu haki yake, maybe mshahara, anachapwa. Hao ndo ni watu ambao wanastahili kufanya nini? Kuchangiwa. Lakini mtu amekuja kwa starehe zake, tena anatoa audio kabisa, anarekodi, anamtumia rafiki yake jinsi anavyofanya na mwanamume wa mtu. Halafu baadaye anakuja anaanza kupitia shida, anaanza kutaka kuuliwa, ndo anaanza kutoa tena video akilia nini na nini. My dear, mimi mchango wangu kivyangu mimi nitachanga kwa mtu ambaye yuko na shida serious. Lakini mtu ambaye ni shida ambayo ameitaka mwenyewe siwezi nikamchangia. Kwa sababu ukiangalia hata maandiko yenyewe anasema, neno la Mungu linasema Mungu wetu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Kwa nini? Yeye hutaka mtu anayekiri kwa kinywa chake akiwa bado yuko hai, atubu akiwa bado yuko hai, ndipo asamehewe. Lakini siku akifa hawezi kusamehewa. Kama hakutubu, alikufa kwenye dhambi, hawezi akasamehewa. So ukitaka msamaha kwa Mungu ni lazima utubu leo hii ukiwa mzima, maana ukifa hakuna tena msamaha. Mdomo utakuwa ni mzito, haufunguki, hauwezi ukakiri ya kwamba Mungu nimekosa, naomba unisamehe. Kwa hivyo mtu anayepanda ujinga wake leo, anayepanda ujinga wake leo asisumbue Wakenya. Asisumbue Wakenya, oh nateseka, oh maisha yangu yako hatarini, wakati yeye mwenyewe ni mambo aliyataka. Unachukua pesa za mtu, ule mshahara wako haukutoshi, unapeana mwili, unakubali kabisa kupeana mwili wako. Kwa nini usitafute usaidizi wakati mtu anakutaka hivyo kimapenzi ama kingono, anakutaka? Mbona usiombe usaidizi hapo? Ukapiga simu, ukasendi audio, jamani mimi bosi wangu yanitaka, ama ndugu yake bosi wangu yanitaka, yataka kulala na mimi, so mimi mwenyewe sitaki, ninataka kazi. At least watu wakupe ushauri ama wakupe usaidizi wa kuwa ni jinsi gani utakavyojitoa katika huo mtihani. Lakini unakuta mtu, oh, hey, bosi wangu mimi yanitaka, oh, kijana bosi wangu mimi yanitaka, nilimpanulia vizuri, alinipa pesa. Huo ujinga wote unasema, alafu mwisho wa siku unakuja unataka msaada tena. Msaada gani upewe na Wakenya? Mimi msaada wangu sipeani. Bora nimpatie yatima ama mjane, ama mtu nione yuko na shida serious ndo nimpatie, kwa sababu hata sisi wenyewe tumetoka makwetu, tumekuja huku kwa kazi moja tu, tumebana kufuli na funguo tukameza. Funguo tukameza. Wengine hata funguo walizibwaga kwa choo Kenya, wakaja hivyo na kufuli peke yake. Mbona wewe upanue panue miguu alafu mwisho wa siku uanze kulia shida? Oh, nimepewa mimba, oh, sijui nitafanyaje, nikijulikana, sijui nitauliwa. Utauliwa sio mwenyewe ndo ulipanua miguu. So please Wakenya tuamkeni. Hawa wasichana wetu wengine, hawa wasichana wengine wanatuchezea. Wenzetu wengine wanatuchezea. Wanapaswa kujua kile watakachopanda ndicho watakachovuna. Watauliwa, watateseka, watafanya nini? Wacha yani wavune walichopanda. Wanapaswa kudeserve kile walichokipanda wenyewe.
Wavune kile walichokipanda. Haiwezekani kuwa wao wapitie raha, halafu wakati wa shida wanaanza kutia Wakenya nisaidie, oh Wakenya munaanza wengine tunakosa usingizi, tunakosa amani kwa sababu ya mtu ujinga wake ameufanya. Hamna hata hofu ya Mungu. Mtu kuwa na ile hofu ya Mungu, unaanza kujiuliza, nikifanya hiki ninatembea na mme wa mtu. Niliomba Mungu anipe kibali, niliomba Mungu anipe kazi, amenipa kazi, nimekuja nimepata kazi, mbona nisifanye kazi? Nitembee na huyu mtu. Kwa mfano nikifa leo, ni wapi nitaenda? Kwa sababu ni uzinzi na usherati umefanya. Ukifa kwenye dhambi utaenda wapi? Ni wakati wa kuwa utubu. Nyakati hizi ishara tunaziona nyingi tu za kuwa ni nyakati za mwisho. Tunapaswa tutubu, hatujui ni lini. Vizazi vinne vimepita, vizazi vitatu vimepita, hiki ni kizazi cha nne. Je, unafikiria lini Yesu anarudi? Tubadilike. It's time to change. Jesus is coming soon. Yesu yuaja. Yesu yuaja karibuni. Ishara zinaonyesha za kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Ni wakati wa kuwa tutubu. Tuache anasa, tuache ujinga. Oh, unasikia utamu. Yaani utamu wa siku moja ukupeleke hell maisha yako yote. Because there is life after that. Unapokufa usifikiri eti ndio umekufa hivyo kabisa umelala. Kuna maisha mengine ambayo ni maisha ya milele. So choose one between hell and heaven. Choose hell or heaven. Na matendo yako ndio yatakao kupeleka pale mahali una deserve kwenda. Kwa sababu huwezi tenda maovu halafu uende pazuri. Huwezi fanya anasa halafu uende mbinguni. Huwezi mfanyia kazi shetani halafu utake Mungu akubariki ama utake Mungu akuingize mbinguni. Kwani unafikiria Mungu ni mwanadamu? So Wakenya tuamkeni, watu wanaofanya ujinga tusiwasaidie. Full stop. Wa deserve kile walichokifanya wao wenyewe. Hawa wasichana wetu wametuzoea sana.